Naanzaje kukuchoka?
Jamani jamani, ui, yule mwanaume nimpe nini mimi? Mimi una afali ipupa nimempa. Nimempa mimi. Nilikuwa namwambia baba, lalia kama la kulia au ziwa la kushoto baba kama unataka tumbo, maana ti zote tatu ninazo. Lakini leo anajifanya yeye tena Yesu, anajifanya yupo kwenye bustani ya Edeni tena. Ae, Adamu na Hawa tena saizi wamekaa pale wanajifanya na mapenzi ya agape. Mimi nakakula nasongoka na kwa mosi kwa sababu ya kuzurura kumtafutia yeye hela, yeye pale ananisaliti. Hivi mwanaume mimi nimfanye nini jamani? Nakuuliza eh? Wewe mwanaume nikufanye nini? Unajua kuna wanaume automatically wanakitaka kwa wanawake ni kifo.
Mama kimbia. Kimbia mama, kimbia, kifaru kishakuja.
Unasemaje wewe? Niondoke alafu iweje?
Kwa hiyo nyinyi mnajifanya nyinyi majeuri, si ndio?
Nyanyuka mama.
Hata nasemaje? Wewe nitadili na wewe.
Hey. Chuma iko.
Kimeingia.
Nakuona.
Lazima unione una macho.
Kumbe ulikuwepo eh?
Nipo hapo unanitaka eh?
Ah, safi. Ah, huko.
Kwa hiyo wewe unachotaka mimi niwe kichaa kwa ajili yako, si ndio?
Eh? Ah, nani wewe?
Ah ah, wewe hapo.
Ah.
Kwa hiyo ni mimi unataka nichanganyikiwe. Maneno yote G nayoongea yanaingia huku yanatokea huku, si ndio?
Eh. Huku.
Eh.
Huku na njia?
Ipo ya kutokea, kuingilia hakuna.
Ah.
We msubiri. Jujua sitaki unifanye mimi nichanganyikiwe, umenisikia?
Hmm?
Unanielewa eh?
Sasa mama, hapo.
Nini?
Hii jamani, sisi hivi kweli hali kweli jamani, hii eka eka toka muda mrefu tunaanza tunakimbizana kweli kwa staili hii, eh?
Kwa unataka tufanyaje?
Ah. Oh.
Unajua
Mama, wewe utanitoa meno basi basi basi, utanitoa meno.
nini?
Sasa mbona unataka tutoane meno tena jamani?
Yaani sio meno tu. Nataka nikupasue kwanza hiyo sura yako, nikunyoa hizo nywele zako, ndio?
Eh?
Yaani nataka kabisa meno yako yatoke. Yaani sio kwanza wanawake tena kupendea nini? Pesa huna, sura huna. Sura yenyewe imekaa nyeusi kama kwa palangu, lakini bado tu watu wanawake wanakuangalia. Nyinyi wanawake nyewe tuna huruma nyinyi. Sio tupoje?
Mimi ndo sura yangu nyeusi kama kopa lako.
Nisi. Nyeusi kama kwa palangu. Ni hivyo tu wanawake tuna huruma.
Sikiliza.
Kwa mwanaume gani basi? Ungekuwa hata na hela tungesema tunapenda hela. Mwanaume yani huna lolote.
Nisikize basi kipenzi changu, ajimina wangu, roho yangu. Eh? Nisikilize basi nikwambie. Unajua hapa tulipo tunaona njiani hapa tutatiana aibu. Kwa cha msingi twende tukaongelee nyumbani kipenzi changu.
Uende na nani? Siendi kokote.
Usinifanyie hivyo. Hapo juu unanitia aibu namna hii, watu wanapita. Eh? Ah, ya Mungu. Eh.
Usirudie.
Ah, sirudii
Mimi sio mtu mzuri kwenye dalaa vichwa.
kabisa.
Masaa matatu kama lona.
Eh?
Tuondoke nyumbani.
Ni huku huku.
Bwana ni huko bwana, tuondoke nyumbani basi.
Nimefurahi sana John kwa kunipa nafasi ya kuwa wawili kama hivi. Ni ndoto ambayo nilikuwa nayo muda mrefu sana. Hatimaye leo umeitimiza.
Okay. Natumai umeenjoy.
Sana. John, yule si Sandra yupo na King?
Sandra, sitaki nitumie maneno mengi leo, maana nimemaliza kila aina maneno mazuri ya kusifia kutoka kwenye kamusi, na nahisi nitakukera endapo kukuongelesha maneno ya mapenzi kila siku. Nasubiri tu moyo wako uamue katika hili.
King, katika mtu ambaye najivunia kukutana naye kwenye maisha yangu, basi wewe ni namba moja, kwa sababu umekuwa mtu muhimu sana kwangu. Isitoshe unajali sana furaha yangu. Kwa hiyo sijuti kukutana na wewe na sijuti kujenga urafiki na wewe.
Endelea kula.
Kweli nastahili adhabu, Nilivyofanya so sawa, yani sikuwa na adabu, penzi nikaligawa, sikujali ustaarabu, niliona nipo sawa, nilipotegemea sipo, ilipo furaha, ila naomba
Naona Sandra ameamua kumove on na kukusahau kabisa yani.
Suzi, unaweza kuacha kuniharibia mudi yangu? Hivi kwa nini unapenda kuongelea hayo mambo? Kila ninapojaribu kutaka kusahau, wewe ndiyo kwanza unaanza kunikumbusha hizo habari.
Kuongelea swala la Sandra kumove on ndo nakasirika. John, unatakiwa na wewe move on kama yeye alivyofanya.
Nimeshaachana na hayo mambo muda sana. Kwa hivyo nisingependa uongelee tena.
Utanihakikishiaje?
Unamaanisha nini?
Nataka tuende pale walipo wao ili nihakikishe unachokisema ni cha kweli.
Kwani ulivyokuja hapa ulikuja nao?
Please, fanya basi kwa ajili ya kuniaminisha.
Kweli nastahili adhabu, livyofanya so sawa, yani sikuwa na adabu, penzi nikaligawa, sikujali ustaarabu, niliona nipo sawa, nilipotegemea sipo, ilipo furaha, ila naomba nizame, kweli mai nakosea, tena tusiachane, kwako ndo nilipoegemea. Sayara tum bandina nehi hai Musa msira Musa.
Wapenda nao hao. Wanandoa watarajiwa. Ongeleni, maana mnapendana sana. Kula mme wangu nenepe.
Maana nampenda kweli, najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza wala love me again, love me again, love me again, love me. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa.
Uwe na usiku mwema, ulale salama kipenzi changu. Nikumbatie basi walau kidogo ili uweze kuniaga.
Hebu acha utani King. Sasa kwa nini nikukumbatie? Alafu usiku saizi umeshaingia, kwa unaweza kaenda. Usiku mwema.
Hapana Sandra, lakini kunikumbatia walau kidogo nitajihisi raha na usiku wangu utakuwa bora zaidi. Embu usinifanyie hivyo.
King, hebu acha mambo yako bwana. Saizi ni usiku eti. Na alafu kwani nikikukumbatia na nisipokukumbatia kuna tofauti gani? Hebu nenda bwana, mimi naenda kulala. King, hebu acha nini?
Nini wewe? Mwachie. Kwa nini unamlazimisha wakati hataki? Are you crazy?
John, tafadhali acha.
Wewe na kuhusu nini ile?
Hapana. Kwa nini akulazimishe? Eh?
Wewe naona umeanza kunizoea. Ngoja.
Acha!
हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी।